Naam, Sheikh Izzu Din, maoni yako kuhusu mkutano wetu wa leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tulikuwa tumealikwa mkutano hapa Coast Girl ya kutoa maoni kuhusu CBC. Alhamdulillah, wengi takriban 99% wapinga CBC. Ingawa nasikitika kwamba hii tume yenyewe iliyokuja haina faida kwa sababu ni zizungu tu, na hili ni moja katika tatizo tulokuwa nalo sisi wa Afrika. Sijui kwa nini lao tungezaliwa wazungu hatungejifundisha lugha nyingine. Tunaona kama hichi kizungu ndio cha kufanya kila maendeleo. Wachina wameleta maendeleo ulimwenguni na hawajui kizungu hata neno moja. Maelezo yote ni kizungu. Tumelalamika sisi, hakuna faida ya kusikiwa. Sidhani kama hili jopo litaleta faida ya kutusikiliza, ikiwa mimi nilokuja kwenye mkutano tu nalalamikia kama mimi, jamanini tuzungumzeni Kiswahili na sisi wengine tufahamu yaendeleao. Hawakututhamini, hili jopo halikututhamini kusema ni kweli wana haki, azungumzaye azungumze na Kiswahili, wao ni kizungu tu, kama utafikiri tuko Europe au tuko Amerika. CBC mimi nataka kusema imetuaffect sana, kwa sababu na lao tukiwa tutafunguka na akili, hii CBC imewekwa kwa ajili ya kuwaregesha Wakenya nyuma kielimu, kwa sababu Wakenya tuko mbele. System kama mfano system ya Safaricom utakuta imewapa watu kushindwa kuelewa hawa wametoa wapi akili kama hii. Sasa kutaka kutupoteza tusiwe mbele kielimu, wakaona watuletee maelezo, watuletee elimu ambayo kwamba ni hii ya CBC, elimu ya ambayo haistahiki kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo hii haifai. Lakini na muhimu zaidi katika vitu ambavyo kwamba vimetuaffect ni time kwa watoto. Time zimekuwa nyingi, watoto hawapati time na wazazi wao, watoto hawapati masomo ya kutosha, tuition zimekuwa nyingi, masomo nje ya klasi, masomo homework baada ya kurudi majumbani, pia wao wanapewa kazi. Kwa hiyo skuli wanasoma ni skuli, na wakiwa nyumbani pia wanasoma ni skuli. Kwa hiyo ombi langu mimi kwanza, nataka watu wafahamu, je, hizi tume ni kweli zitatukua maoni ya watu au ni kuingiza hiyo allowance tu? Mimi naogopa kwa sababu hapa Kenya kila siku watu huunda system. Sisi tumesoma madrasa, vitabu alosoma babu yangu kabla miaka 500 na 600 ndio nilosoma mimi na bado za faulu. Kwa nini Kenya kila siku ajaye atakubadilisha nini? Na yeye akitunga vitabu apate pesa, na yeye akitunga mpangilio apate pesa. Tumechoka, watuwekee nidhamu moja tu. Kesho tena itakuja nidhamu nyingine, kesho tena nidhamu nyingine. Zamani mimi nikiinukia ilikuwa kuna mpaka standard 7 alafu mpaka form 6, mara ikabadilika 844, mara sasa kupekuja CBC. Zazuka tu na hazionekani faida yake wala natija yake. Kwa hiyo CBC sisi hapa watu wa Mombasa, haswa viongozi wa dini, tumeipinga totally, na tuiambia serikali ikilazimisha, tutafanya mihadhara tuambie wazazi wakatai kupeleka watoto mashule. Ikilazimisha CBC, na sisi tutatoa mihadhara misikitini kuwashawishi wazazi wasipeleke tena watoto wao maskuli. Ahsantum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.